Hello?
Hello, habari za jioni Professor J.
Salama kwema.
Mi naitwa Fazul wa Habari 254 kutoka nchini Kenya.
Ndio.
Ya, nilikuwa nataka kukujulia hali aisee.
Okay.
Kuna habari ambazo zimeenezwa mtandaoni, sijui wewe unazichukuliaje habari kama hizo?
Kwa kweli nimezipokea kwa masikitiko makubwa na taharuki kubwa, lakini pia kwa watu wangu wameshtushwa sana na imewaumiza sana watu wangu.
Naam.
Nimepigiwa simu nyingi sana, watu wangu wakiwa wanalia na wengine wakiwa na wamepoteza matumaini kabisa, kwa sababu kumzushia mtu kifo ni kitu kikubwa zaidi kabisa duniani.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo nimepokea kwa masikitiko makubwa sana watu wanavyotumia mitandao tofauti, badala ya kujenga wanatumia mitandao vibaya.
Mhm. Mhm.
Mtu ameamka tu na pombe zake huko, anaamka na anazusha kitu, na hii ni sio mara ya kwanza mimi kuzushiwa kufa.
Mhm.
Nimezushiwa wakati nikiwa naumwa sana, lakini sasa hivi naendelea vizuri, niko vizuri kabisa na niko nyumbani kwangu.
Mm. Aha. Mhm.
Kwa hiyo nimeshangaa kusikia ghafla kwamba Profesa J amefariki dunia, na mimi nimeshangaa kama wewe unavyoshangaa.
Aise, unajua habari kama hizo tumezipokea kutoka kwa mtandao na ndio kwa maana nimechukua time nikupigie simu nipate kudadavua mengi. Hata mimi imenishtua. Unajua mimi ni shabiki wako na vile vile huwa nakufagilia sana kwa mziki wako aise.
Nashukuru sana. Aha.
Sasa ningependa kujua Professor J, kwa heshima zako tutarajie nini baadaye? Kama hizi kama watu wanazieneza, at least inafaa tuangushe ka kitu, at least ndio ipate kuyeyusha kile ambacho watu wanasema mtandaoni.
Kuna mipango mingi. Cha kwanza ni kuchukua hatua za kisheria.
Naam.
Niko na mawasiliano na wakili wangu, tunaangalia jinsi ya kufanya.
Mhm.
Lakini kingine ni kwamba kwa mashabiki zangu wakae tayari tu, Profesa J yuko sawa na nitarudi muda sio mrefu kwenye siasa na kwenye muziki pia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo watu wakae tayari, lakini ninachoomba Wakenya na washabiki wangu wote duniani wapuuze hizi habari ambazo zimetolewa, ni habari za kipuuzi tu ambazo mpuuzi mmoja ameamua kuzisambaza.
Naam. Kwa hiyo kuna hatua za kisheria ambazo utachukua kwa wahusika wakuu.
Nafanya mpango tujue source imetokea wapi ili tumshughulikie huyo mtu, maana huyu imekuwa kama mchezo sasa hivi.
Mhm. Naam.
Mastaa wengi na watu maarufu wengi tumekuwa tukizushiwa vitu vya ajabu ajabu, na imekuwa kama mchezo kwa Tanzania sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Watu wanachezea mkononi tu simu zao, wanaamua kuposti vitu wanavyovilizana na wenyewe vitafaidisha kwa manufaa yao.
Ah. Naam. Mhm.
Matokeo yake yanaumiza sana watu wetu ambao wengi wamepata pressure, wengine wanafariki, wengine wanaumia kisaikolojia.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo ni mambo ambayo hatutaki kuyaacha hivi hivi, lazima tuyakemee.
Asante, asante. Katika zile hali za kumalizia malizia, ningependa kujua kuna kazi yote ambayo utaangusha hivi karibuni?
Yeah, nadhani by mwezi wa 10 nitakuwa nimeshaangusha kazi nyingine.
Eh.
Yeah.
Kwa ajili kuna wakati fulani niliwahi kukuona kwenye mtandao wa Insta wewe pamoja na Alikiba. Ukasema kuwa kuna kazi fulani ambayo unaogesha hivi karibuni. Sasa sijui itakuwaje hiyo.
Yeah, hiyo kazi inakuja, lakini kuna kazi nyingine pia. Hiyo kazi tuko kwenye kushoot kwa sababu ratiba za Alikiba zilikuwa ziko tight.
Okay. Naam.
Kwa hiyo tunategemea kushoot kuanzia next week.
Mhm.
Nadhani baada ya wiki 2 kila kitu kitakuwa kiko tayari.
Mhm.
Kwa watu wakae tayari kwa ajili ya kitu kizito kabisa kutoka kwa wakongwe wa hii kazi ya Alikiba na Professor J.
Safi safi. Sasa ujumbe wako kwa mashabiki wako Afrika Mashariki kwa ujumla, Kenya, Uganda, Tanzania na dunia nzima.
Mashabiki wangu ni kwamba asanteni sana kwa kuniombea, kwa sababu nimeumwa kwa muda mrefu, karibu miaka 3 sasa hivi naumwa, lakini mmekuwa pamoja na mimi, mmeniombea, wengine wamenichangia. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana, lakini pia nashukuru kwa kuwa na endless love na endless support ambayo wamekuwa nayo kwa siku zote. Profesa anapotoa kazi mpya wanaisupport. Kwa hiyo niwaambie tuendelee kusubscribe YouTube channel yangu Professor J TZ, na wataendelea kupata mambo mazuri zaidi Yanayofuata, sio?
Naam. Asante, nimeshukuru sana. Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala akujalie siha njema aisee.
Amina, amina. Yabariki na nyie pia.
Asante Heavyweight. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwa channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254, Michael Were Muhusia, Bonga Tube na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.